Balozi wa pamba nchini Tanzania Aggrey MWANRI amewataka wakazi wa Buhunda wilayani Misungwi kuzingatia sheria na kanuni bora za ulimaji wa zao la pamba ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Amesema hayo kwenye uzinduzi wa zoezi la kung'olea na kuchoma masalia ya pamba katika kijiji cha Buhunda wilayani Misungwi.
Ni kwa nini samadi ya hapa Misungwi haileti matokeo tarajiwa? Ni kwa sababu tukiwachukua hapa wananchi, tukienda kule nyumbani kwenu, tutakuta wewe zizi lako la ng'ombe limekaa mahali ambapo linapigwa na jua. Zizi la ng'ombe likipigwa na jua, na kama kuna samadi pale, virutubisho vyote vinapotea. Ukiona moshi unapita hivi, virutubisho vinaondoka. Ukiona kuna mchirizi unatoka kama damu ya mzee, virutubisho vinaondoka. Wenzenu hawaweki samadi, inakaa mahali inapigwa na jua. Ukishapata kinyesi cha kutosha cha ng'ombe, unaondoa, unapeka chini ya mti kama hapa tulipokaa, unakusanya hapa, unachukua samadi. Mama unayesikiliza hapa, ni masizi, ni majivu, ni magunzi, ni matakataka yote, mabua yote unakusanya, unaweka mahali pamoja, unachanganya na mavi ya ng'ombe, unakusanya, unajiandaa na unanyunyuzia, nyunyuzia, nyunyuzia, unaweka mti katikati. Ikiisha isha miezi mitatu, miezi minne, unachomoa ule mti, unagusisha kwenye mwili wako. Ukiona kuna joto, ile samadi haifai kupeleka shambani. Pamba inapoota inaota na mizizi michanga milaini, kwa hiyo ukiweka pale itaungua, unarudisha utatumia katika msimu unaofuata. Lakini ukichomoa ule mti pale, ukaona unapata ubaridi, maana yake hii samadi yako iko tayari kwa ajili ya kutumia shambani. Ukitumia utapata matokeo. Wananchi mnaonisikiliza hapa, Mungu ni mwema sana. Ndani ya kinyesi cha wanyama, ndani ya majani haya mnaona hapa mama, msiende mkachoma haya majani moto. Ukichoma majani moto hapa huna tofauti na mtu anachukua noti za shilingi 10,000 anapiga kibiriti. Mtu anamnena mahali pa kumpeleka ni Mirembe, kwenda kuangalia kama akili yake iko sawa. Mnisikize vizuri, msichome. Fyeka yote, kusanya yaoze, unakusanya, unaweka udongo juu yake, unapata matokeo mazuri. Inakaa, inaoteshwa. Tarehe 15 mwezi Novemba ndio kalenda inayotaka watu wote wao wameshapanda pamba.
Semina hii imefana na semina hii imekuwa nzuri. Semina hii imekuwa tiba, semina hii imekuwa dawa. Naongea hivyo kwa viashiria zaidi kabisa ambavyo vipo kwa wananchi hawa. Kwanza kabisa wenyewe wamekiri wazi, walikuwa wanachanganya namna ambavyo walikuwa wanalima pamba, na sasa hizi wamepata elimu. Elimu itakuwa tiba, elimu itakuwa dawa, hawataweza tena kuchanganya. Lakini pili, wameona uthamani wa zao hili la pamba kwa mifano hai, mifano halisi ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Balozi Aggrey MWANRI. Tunakushukuru sana. Zaidi mimi niseme, mimi ni mtendaji wa kata, kwa majina naitwa David Pesambili Mbunda, ni wasimamizi wa taratibu hizi, wasimamizi wa sheria, lakini pia wasimamizi wa kanuni hizi. Basi sisi tutazisimamia, tutaungana na wananchi hawa katika kutekeleza kanuni hii na kufanya sasa pamba kuwa dhahabu nyeupe. Sema pamba dhahabu nyeupe.
Pamba dhahabu nyeupe.
Tulizunguka vijiji vyote vinavyolima pamba kutoa mafunzo yale ambayo ilikuwa ni kanuni 10 za kilimo cha pamba. Na mafunzo haya umerudi tena mwaka huu umeyatoa. Ndugu wananchi, kama balozi alivyosema, amekuja kuchaji betri. Na amesema mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, wataalamu watakapokwisha waelekeza, alafu msifuate jinsi kanuni zinavyotakiwa. Kilimo cha pamba kina sheria na kanuni zake. Kwa hiyo msikutane na mkono wa sheria mkatii bila shuruti. Sawa jamani? Mkizingatia ni kwa ajili yenu wenyewe, ni kwa faida yenu, ili mpeleke watoto shule. Huwezi kuondoa umaskini bila kuelimisha watoto vizuri.
Naitwa Kutibu Rutaragila Magale, ni katibu wa tawi la CCM Buhunda. Semina tumeipokea Mimi ni mmojawapo, semina nimeipata, na kweli sisi wakulima huwa tunajisahau, tunachanganya mazao, lakini katika hii semina nimejifunza mengi. Kipindi kilichopita tulikuwa tunawalaumu mabwana shamba, unapokamatwa unalalamika, lakini kumbe leo nimethibitisha kwamba kumbe ni sheria. Basi mimi mwenyewe ni mkulima na wenzangu ninawaomba kwa leo hii tumekula kiapo, hicho kiapo ni sheria. Kwa hiyo ndugu wakulima wenzangu, tuzingatie, tusichanganye mazao.
Umepatia elimu ambayo itasaidia sana katika ukuzaji wa kipato chao kupitia zao la pamba. Semina hii kwa atakayeifanyia kazi na kuitendea kazi itasaidia zaidi katika kukuza kipato. Nimekunukuu katika neno moja ya kwamba ukitaka kuondoa umaskini somesha watoto. Kupitia zao la pamba itasaidia sana wananchi wa Buhunda kukuza kipato chao ambacho kitapelekea kusomesha watoto na kuondoa umaskini.
News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.